Na tukiendelea ni kuwa mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya imetangaza majina ya watakaopigania nafasi zilizotengewa mirengo hiyo ili kuchaguliwa kuwakilisha Kenya katika Bunge la Afrika Mashariki EALA, ambapo Kenya ina nafasi 9 tu. Nafasi 5 zimetengewa muungano wa Kenya Kwanza, huku 4 zilizosalia zikitengewa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kabla ya upigaji kura wa wabunge mnamo Novemba 17 kuchagua watakaofaulu. Kamati ya pamoja ambayo inaongozwa na makarani wa Bunge la Taifa na lile la Senate siku ya Jumatano lilianza kupokea stakabadhi za Wakenya wanaotaka kuhudumu katika Bunge la Afrika Mashariki EALA ili kuwapiga msasa.
Item number 1 on the order paper.
Muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rais William Ruto umeteua watu 15 ambao watapigania nafasi 5 zilizotengewa mrengo huo ili kuchaguliwa kuwakilisha katika bunge la EALA.
Umesikia wengine ambao ni wafanyikazi wetu.
Miongoni mwa walioteuliwa na muungano huo ni aliyekuwa seneta mteule David Sankok na Hassan Omar ambaye aligombea nafasi ya ugavana wa Mombasa bila mafanikio. Kenya Kwanza pia imependekeza Salim Busdi, Yasser Bajaber, Lilian Tomitom, Cyprian Iringo, Jonas Kuko, Abdikadir Aden na Falhadha Iman kwa nafasi za EALA. Wengine ni pamoja na Frederick Charles, Joel Nyambane, Godfrey Karobia, Zipporah Kering na Rebecca Lowoia. Muungano wa Azimio nao umetengewa nafasi 12 za kuwateua watakaoshiriki katika uchaguzi wa kuwatafuta watakaowakilisha mrengo huo katika bunge la EALA. Chama cha ODM ambacho kiko katika muungano wa Azimio One Kenya tayari kimewateua watu 6 watakaopigania nafasi 2 zilizotengewa chama hicho. 6 hao ni pamoja na mwanasiasa wa Mombasa Suleiman Shahbal, Mohamed Diria kutoka Wajir, mwanawe kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ni Winnie Odinga kutoka Nairobi, Timothy Bosire kutoka Nyamira, Beatrice Askul kutoka Turkana na Justus Kizito kutoka Kakamega. Hata hivyo, pendekezo la Winnie Odinga kuwakilisha ODM na Azimio Oka katika bunge la EALA limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ikumbuke kuwa baada ya uchaguzi wa 2017, ODM ilimteua nduguye Odinga Oburu Odinga kuhudumu kama mbunge wa EALA, huku Wiper ikimteua wakili Kennedy Musyoka, mwanaye kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, kuhudumu EALA kipindi hicho.
Communication from the chair.
Chama cha Jubilee ambacho ni chama tanzu cha muungano wa Azimio nacho kimewateua aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega, Ruth Mwaniki na katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, huku chama cha Wiper kikimteua upya wakili Kennedy Musyoka. Chama cha Jubilee kimetengewa nafasi moja sawia na kile cha Wiper katika bunge la EALA, huku mwenyekiti wa KANU Gideon Moi akijitoa katika orodha hiyo baada ya chama chake kumpendekeza chini ya Azimio. Uchaguzi wa kuwachagua watu 9 watakaohudumu katika bunge la EALA kwa kipindi cha miaka 5 unatarajiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi huu wa Novemba, wabunge wakitarajiwa kupiga kura kupitia kura ya siri. Awali, jumla ya watu 345 walituma maombi yao na majina hayo kuwasilishwa kwa katibu wa bunge la kitaifa Samuel Njoroge na mwenzake wa bunge la seneti Jeremiah Nyegenye. Kati ya watu hao, 145 ni wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza, huku 96 wakiwa wa chama wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.